Mungu alivyolaaniwa na ukakwepa hizo laana. Watu wanaogopa kusali sasa hivi, wanaogopa kuingia makanisa ya kilokole kwa sababu kila mlokole unayemwona kama alikuwa na duka linaendelea vizuri, akishaokoka tu duka linaanza kufilisika. Ndio maana watu hawaji, usione watu hawaji hapa wanasema Mbarikiwa hana upako. Wanakuogopa wewe, umeokoka, wanajua wamekufilisi kule, umekuja na hapa nimekuja kufilisi. Ndio wanataka waone ukitoka hapa utaenda kukopa zitakutoka na ulizokuwa nazo au la. Ndio maana unaona mwaka ujuzi nilikuja, mlikuja wachache. Mwaka huu nimekuja mmeongezeka. Kwa nini? Kuna wawili watatu mlishasikia nimewahubiria mambo yameenda vizuri. Nasema hey, na mimi nikasikilize kwa lakini manabii wenu hapa akiwapiga hela hapa na hama mazima harudi tena. Kwa nini? Mlishamjua muhuni. Mimi kila ninavyoenda mji wowote lazima watu waongezeke, waongeze imani kuliko waliokuwa wananiamini zamani. Kwa nini? Kwa sababu wanapima, wanaangalia maisha ya niliyowahubiria, wanaona kila kunapokucha ni afadhali ya leo kuliko jana, kila kunapokucha ni sikukuu. Nasema maana ya Bwana ni hiyo, ili kuwaongeza na kuwaongoza watu kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu na hata nguvu. Hiyo ndio mpango wa Bwana. Kwa njia hiyo watu hata pasipo maneno mengi watampenda Bwana, watapenda kanisa, watakuja kanisani, lakini sio hali hii, sio hali hii. Hapa mlipo mna madeni kila kona, kila kona, sababu michango ya kanisani. Nishakwambia nenda Mafinga hapo kwenye maduka hapo. Ukishaona duka limeanza kufilisika, wewe mshike mkono mwambie Bwana asifiwe, atakwambia amina, tayari ndo kaokoka kajenga kwa nabii. Ukishaona tu duka lilikuwa linaenda vizuri hapo, unaona tu linakwenda halieleweki eleweki. Wewe ukishafika usianze na salamu nyingine, sema tu Bwana asifiwe. Atakwambia amen, tuambia mchungaji ajambo. Atakwambia mzima sana. Ndugu, watu wanazini wanashindwa kufilisika. Wanazini wanahonga mpaka magari, wanashindwa kufilisika. Mtu akiokoka miezi mitatu, mwaka mmoja mrefu wa kufilisika. Nikwambie, hao vijana wenye maduka vizinzi kweli vinahonga, vikienda Dar es Salaam kule vinahonga mpaka magari. Vinakwenda na mimi nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa nasafiri navyo vingi tu, hata vya Mafinga hapa nilikuwa nasafiri navyo. Si vingi vinapanda IT hivi, tulikuwa tunapanda navyo. Kinafika Dar es Salaam kule mlikuwa nacho vizuri tu kwenye basi, kinafika kule unakuta kiko showroom, kiko na binti. Kinampa gari kinarudi, lakini amefilisika. Vitu kwa makanisa. Haraka sana umeshamchagua mzee wa kanisa. Kwa sababu siku hizi ukiwa na cheo kama huna hela wajua umemshikia mwenzio. Akija tu mwalimu mkuu uteuzi. Akija tu mwalimu mkuu uteuzi ama uchaguzi. Jamani, wenyekiti wamekaa sana, tuweke mwenye. Ulimshikia mwenzio una hela. Siku hizi urafiki ni ukiwa na hela zikiisha utoi vizuri fungu la kumi, ndio maana Mungu amekulaani wakati zimeishia kwake. Hapo nataka ni nyamaze mjini. Watu mjini wanaishi kwa shida, watu wanajinyonga, watu wameacha wokovu, hawataki kanisa kwa sababu ya michango isiyo na utaratibu makanisani. Kikatibu kiko pale chenyewe kimeandika hela tu daftari kwa I3, kwa I2, sijui kwa I3. Zimejaa hela tu, hela, hela, aliyetoa na ambaye hajatoa, aliyetoa na ambaye hajatoa. Zimejaa hela. Mathayo angeandika hela tungeona matendo ya Yesu. Kina Musa angeandika hela tungeona. Daftari la katibu wa sasa hela, ulaaniwe kama watu wa Mungu walivyolaaniwa, ishivyo Jehova. Acheni kuwatesa watu makanisani kwa sababu ya vyeo vya kipumbavu. Nyumba ya baba yangu sio nyumba ya michango, bali ni nyumba ya sala. Nyumba ya baba yangu sio nyumba ya kuwabebesha watu mizigo, ni nyumba ya kuwatua watu mizigo. Haleluya! Watu wana madeni kwa sababu ya kanisa. Wana madeni kila kona. Walokole mna madeni tena hamlipi. Afadhali mkopeshe Muislamu kuliko mlokole. Heri mkopeshe mlevi kuliko mlokole. Mlokole ukienda kumdai anakuambia uwe na amani na mimi najua nadaiwa. Walokole hamlipi, wasumbufu. Wasumbufu.
Suruali mpana akikavaa hata hujatikisa mguu sana, kisuruali imeshatikisika, unalo hilo limetoka. Tutamuona Yesu mbinguni, tutamuona tukishafilisika duniani, tutamuona mchungaji kiwa na kitambi, tutamuona akitembelea gari nzuri, tutamuona sisi tukiwa na madeni kila kona, tutamuona sisi tukiwa maskini sana, tutamuona. Ndio maana ameimba unayoimba, utamuonaje Mungu? Watoto wanalala na njaa kwa sababu ya sadaka na michango kanisani. Na Mungu anasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Watoto wanalaani unavyokwenda, unabeba Biblia unaenda kanisani, watoto wanatamka kila aina ya laana. Wanasema ona sasa, ni mama limeenda kanisani, linaenda kupeleka hela zote. Hivi leo tutalala na njaa. Hivi leo lazima chakula hapo sio uhakika. Linakulaani unavyotembea, linalaani kimchungaji chako. Linasema we Bwana, hizi njaa tunazopitia na hizi shida, ni mchungaji liwe na kisukari kwa jina la Yesu huyo huyo. Ni mchungaji liwe na pumu na limke lake. Wanakula hela zetu wakati sisi tunatamani kuku. Watoto wa ushirika mnatamani kuku. Kakuku kamekuwa tu kidogo umeshabeba kote, uache hata manyoya ya kuchezea watoto, hata utumbo. Sadaka yako sikia wewe, kawaambie na wachungaji wako wananifahamu na serikali inanifahamu. Sadaka ya kwanza kwanza, watoto wako wale washibe, hata kama hujaenda na sadaka, wakutamkie baraka, waseme abarikiwe mchungaji anayetuongoza mama kama wewe, abarikiwe mchungaji anayetuongoza baba kama wewe, ambaye anatufanya sisi watoto tuvae vizuri, tule vizuri, tuwe na hela hata ya bagia shuleni. Watoto wa walokole kazi yao ni kuombelezea bagia tu kwa watoto wa walevi. Naomba na mashauri yenu wenyewe, si mmeokoka? Nyie si mmeokoka? Kaombeni kanisani kwenu. Usimtukane Mungu wetu, pumbavu na Mungu wako wewe pumbavu. Sio wale wanamtukana Mungu wako. Mimi Mbarikiwa namtukana Mungu ambaye watoto wako wanaombaomba bagia shuleni za watoto walevi. Mungu wako wewe ni pumbavu. Mumemdhalilisha baba yangu vyatosha. Nimekuja dude kutoka mbinguni, sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anayetengeneza njia ya Bwana jangwani. Nimeshuka dude niliyotoka kwenye moyo wa Mungu, nimekuja kutengeneza njia ya Bwana, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha, haleluya! Nimeshuka dude na sasa nimetua, liko Mafinga, liko Mafinga, linapitisha njia katika jangwa. Nimeshusha dude, halirogeki, halifungiki, haliuawi kirahisi. Dude lipo duniani, linatengeneza njia ya Bwana. Lazima siku za mwisho, wakati huu, Bwana apate heshima juu ya kanisa lake. Watu wa Mungu waonekane ni watu waliobarikiwa, ni watu wenye maarifa, ni watu wenye akili. Haleluya! Yatosha nabii mmoja kuwa na gari zuri kali, washirika utafikiri msukule. Weka mbona vinabii vinavyoitwa nabii, nabii mchungaji. Kwanza mzee wa kanisa na msaidizi wake na kiatu kimebeba hivi. Yeye ana gari kali.
Wananena kwa lugha.
Watoto wanasoma international. Wa kwako wewe wanasoma za Magufuli. Hata vikapitiwa vinafanyika machakoni, wanasema baba ana akili, mama ana akili, pesa zote wanapeleka kanisani. Kiatu kimeachama hivi mbele, utafikiri kambale kalewa sumu. Nakwenda hivi. Kiatu kinaomba maombi yote, alaaniwe mama aliyenizaa na baba aliyenizaa na kanisa. Kinabeba mchanga, kinabeba mchanga kutu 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 kutu. Sema mchanga huu ziwe laana zimwendee mama popote alipo na baba alipo na kanisa na dini anayosali. Mchungaji zawadi yake hela za mama alage, lakini kisukari Bwana na kimwendee, kifua kikuu kimwendee. Ndio maana Wachungaji wengi naumwa kisukari, wengi wanakufa miguu inavimba. Ni laana za watoto. Kwa washirika, wewe mwingine umeshalewa, yaani wewe unachojua unafanya ibada, mimi unavyokuwa maskini vile kwa ajili ya kanisa. Yaani siku hiyo na jamaa kisha shiba sasa kukula sadaka zako. Wow. Rika pastor para. Naona watu wanajenga magorofa sasa. Naona osa inakatokela masota barabashita barabashita barabara. Kumbe hapa nasema mwe Mungu ilaaniwe iwe madeni matupu na zilizobaki itoe. Ria seko pa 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 skora shita para sakla pioskila bara. Mungu, hiki kichwa hiki kisielewe chochote, atoe mpaka zile ambazo alikuwa hana mpango nazo. Ria pa. Wewe unachojua ananena ili ubarikiwe, kumbe ananena ili akuvuruge. Kwa mwisho wa siku losta barabashita. Wewe, can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy?
Papa, papa.
Wewe subiri kwanza.
Papa.
Roho ananiambia unabii wako kwanza.
Papa.
Njoo. Njoo. Can I prophesy?
Yes, yes, Papa. Yes, Papa.
Sikia, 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 sikia.
Yes, Papa.
Mungu anasema, Mungu anasema ile nyota ambayo ilikuwa imeibiwa ameshairudisha, ameshairudisha. Zile pesa zake zimeshakuja. Can I prophesy? Can I prophesy?
Yes, Papa. Yes, Papa. Yes, Papa.
Wewe,
Yes, Papa. Yes, Papa.
Sky, sky, sky,
Yes, Papa. Yes, Papa.
sky, sky. Cheo chako tayari Bwana anasema kimeshakuja.
Yes, Papa.
Can I prophesy? Prophetic time. Sky broadcast China. Kumbe ni dawa inatwangwa ili mulewe, mutoe na hela za vikundi. Ndio maana walokole sasa hivi mnadaiwa kwenye vikundi, ulitoa kanisani walikuprofesai. Ndio unakuta mmejaa kwenye makanisa, utafikiri msukule hamjashiba pumba. Huyu ananuka kikwapa, huyu ananuka chupi, huyu hajaoga, huyu ana madeni. Mumekaa mumejaa kama hapa msukuru, utafikiri mmenyimwa pumba, kwa hiyo mmekuja kuongezewa. Kwa sababu sasa siku hiyo mtalala na njaa. Wewe kaangalie, rudi, si nitatoka hapa. Ingia kwenye mtandao kaangalia wanapoita nabii amekusanya wengi. Wewe ona, unaona tu huyo lazima ana madeni, huyo lazima anaumwa. Yaani sura zinaonyesha huyu anaumwa, huyu ana madeni, huyu ana shida.